Kwa watu ambao wananifahamu, yaani nilikuwa mlevi, nilikuwa nakunywa pombe na nilikuwa namiliki baa, yaani biashara yangu kubwa ilikuwa ni ya baa. Nilikuwa mlevi, nilikuwa nimefungwa na shetani. Si nilikuwa naweza kukaa hata mwaka mzima au miaka 2 sijui kanisa. Mimi nilikuwa Roman, lakini nilikuwa sipendi mambo ya Mungu, nilikuwa nipo tu kwa kweli. Kwa hiyo nilipokuja mahali hapa, na sikuwa nimekuja mimi binafsi, nilikuwa nimemleta mtoto wa kakaangu, lakini nilipokuja nikamwona Mungu, yaani Mungu anavyotisha, akanivuta automatic, kwa sababu mama mchungaji alikuwa ananishuhudia sana, maana ni jirani yake. Napenda nimshukuru sana yule mama, alikuwa ananishuhudia sana, lakini akija namsikiza, akitoka anasema huyu naye mambo ya Yesu, Yesu, Yesu. Lakini nilipokuja mahali hapa kwa ajili ya yule mtoto, Mungu ana njia nyingi sana, anatumia mtu kukuleta wewe hapa. Mimi alitumia mtoto wa kaka yangu kunileta hapa, na ni Waislamu, imagine. Yule mtoto alikuwa anaumwa, na alipokuja hapa yule mtoto nilimwona Mungu. Yule mtoto alipata nafuu ya hali ya juu. Wakati wote tulihangaika kwa waganga wengi, yaani hapa nilipo nawachukia waganga kuliko kitu chochote, kwa sababu walitutumikisha mahela, lakini hamna kitu. Tumekuja hapa bure. Nimemwona Mungu, nimekuja, nilikuwa nimefungwa, mimi nimesoma, nina degree ya uchumi, lakini nilikuwa nimefungwa, nilikuwa sipendi kutafuta kazi, sipendi, yaani nilikuwa ni mtu tu wa starehe, kunywa basi, nilikuwa na hela lakini sikutumia vizuri. Sasa hivi najuta, lakini nimekuja hapa nimemwona Mungu, nashukuru nimepata kazi. Namshukuru mchungaji baba, nakushukuru sana, sijui nitakulipa nini. Mchungaji Janeti, umenitia moyo, ukaniambia na wewe ulipotoka, nikasema kumbe inawezekana.